Kuna vitu vingi zaidi anavifahamu kilichoendelea katika kikao hicho. Bro, mambo vipi?
Safi tu, mambo anasemaje bwana?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida tu.
Watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa wafahamu tunazungumza na nani?
Unazungumza na bwana Laus Ja Bakari. Mimi ni mwanachama pia Simba Sports Club.
Wa Simba Sports.
Wana Lunyasi.
Wana Lunyas.
Yeah.
Tumeona moja kati ya kitu ambacho watu walikiona siku ya jana ni mkutano ambao ulikuwa umekusanya viongozi wakubwa wote wa Simba Sports na ni picha ambazo zilipostiwa kwenye page official ya Simba Sports, lakini kikao hicho kinasadikika kuna mengi yaliyojadiliwa. Wewe ni mwanachama, umezungumza, kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo utakuwa unazo kuhusiana na klabu yako. Ni kitu gani ambacho hasa mmekipata baada ya kikao kile?
Ni kweli jana timu ya bodi ya Simba ilikaa kikao na kama ulivyoona kwenye page yetu ya Instagram ilipostiwa, viongozi wengi walikuwa kina Salim Trageni hao, kina Barbara Gonzalez walikuwepo pale na kina pia Magoli. Kwa hiyo pale main sana iliongelewa, maana vitu vingi vilivyoongelewa pale ni kwamba kuhusiana na klabu yetu ya Simba. Kama ulivyoona katika mechi hizi tatu kidogo tulikuwa tunasuasua, na ukiangalia injuries zilikuwa nyingi, na pia watu mashabiki walidoubt sana kuhusiana kocha wa fitness, umeona the same kama kocha wa magolikipa. Kama ulivyoona hiyo issue iliyotokea tusiongelee sana, lakini kidogo kwenye upande wa kocha wa makipa, baada ya mashabiki kudoubt na kupiga kelele sana, uongozi ulikaa ukafikiria na ukaona ni jambo la kweli, kwa sababu huwezi ukawa na timu kama Simba Sports Club ni timu giant na timu kubwa sana. Ukizungumzia Simba unazungumzia timu ambayo inaangaliwa katika ukanda huu wa Afrika, Afrika Magharibi huko unaangaliwa sana. Kwa hiyo sasa timu kubwa kama ile ikisema kwamba inakosa kocha wa fitness, inakosa kocha wa magolikipa, hiyo ni kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo uongozi jana ulikaa na ukajadiliana vizuri, kama ulivyoona kwenye peji zetu tukamtambulisha kocha wa fitness na tukamtambulisha pia kocha wa makipa. Nadhani yule kocha wa fitness ni kocha ambaye amepitia clubs nyingi sana, CV yake iko nyingi, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, kwa alipitia kote. Ni kwamba tatizo lile tumelitatua. Jambo jingine linakuja kwenye upande wa wachezaji. Upande wa wachezaji kama unavyoona bana, timu yetu inasuasua, hatuna mbadala. Kikosi chetu bado si kipana kama tulivyoizoea Simba. Simba ya Uchebe kama unaikumbuka, Simba ya Gomez, akitoka mtu anaingia mtu. Ametoka Luis Miquissone ameingia Francis Kahata, ametoka Chama ameingia Lali Bwaria. Ile ndo Simba ambayo tunaitaka. Kwa hiyo viongozi jana walikaa wakajadiliana, wakaona dirisha dogo ni vizuri tulete fataki au tulete silaha kubwa ambazo zitakazo kutufikisha nini malengo yetu. Unapanga malengo, ambition yako unataka ufike nusu finali, lakini ikiwa una silaha za kutosha huwezi kufikia malengo. Hata ukienda vitani, ikiwa una silaha kidogo, lazima mpinzani atakupiga. Kwa hiyo sisi hili jambo tulilishtukizia mapema, kabla tujaenda kwenye uwanja wa vita, lazima tutengeneze silaha zetu tuzijaze. Silaha ni nini? Silaha ni kwamba tusajili vizuri dirisha dogo linalokuja. Malalamiko tumeyasikia kwa mashabiki, wanachama wamelalamika sana. Ukiangalia the same kwenye wenzetu wale watani wetu wamejiboresha, kikosi chao ni kizuri, umeona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mashindano ya kafu ni lazima uwe na wachezaji wazuri. Mashindano yanaanza mwezi wa pili kama sikosei, ni February, na dirisha dogo linafunguliwa hii mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tulichokipanga sisi ni kwamba kuleta wachezaji mbadala, kama vile kuna wachezaji wengine ambao walisajiliwa kidogo, wajua katika kusajili unaweza ukapatia wachezaji wengine wakakufaa, unaweza ukakosea. Yani kusajili ni kama kamari, unaweza ukapatia, unaweza ukakosea. Kwa hiyo kwa msimu huu si tulisajili, lakini sana sana, yani tuseme kwenye asilimia 60 kwa 100, 60 tumepatia, 40 tumekosea kwenye usajili. Kwa hiyo jana katika bodi waliongelea sana jambo hilo, kupata mbadala wa wachezaji wazuri ili waweze kufanikisha kikosi chetu kizidi kusonga mbele.
Okay, unavyoangalia kwenye upande, umezungumzia kwa upande wa wachezaji, baadaye tutakazungumzia kwa urefu zaidi kwenye kuhusu wachezaji. Lakini tuje hapa kwenye kocha kwanza. Kocha wa Simba mpya anakuja.
Ndio.
Nafasi ya Mgunda pengine anaweza kuwa kocha msaidizi ama anaweza akaachana kabisa na Simba.
Hii unaionaje kwa kocha mkuu wa Simba kuja mwingine mgeni ambavyo kama taarifa ambazo zinasemekana zimezagaa hivyo, japokuwa hazijawekwa official sana na club?
Ni kweli kocha kukocha anakuja kocha mpya, lakini kwa kocha aliyekuwepo si kama Juma Mgunda ni kocha mbaya. Juma Mgunda ni kocha mzuri. Ukiangalia hata kwenye zile statistiki zake ni kocha ambaye katika gemu hizi alizocheza I think amepoteza gemu moja, amedraw sio ni game mbili. Ni kocha ambaye sio kocha mbaya. Ila tu katika bodi jana nahisi katika kikao chao kiliongelewa sana, mambo mengi yaliongelewa, hata kama kocha mwingine Mreno akija, ni inavyosemekana ni kocha Mreno atakuja, lakini taarifa zaidi official pitieni kwenye peji, siku ikifika mtaona kwamba kifaa kinachoshuka ni hichi. Na pia Juma Mgunda anaweza kawa hata mbadala, kwa sababu chance ya Suleiman Matola amepata opportunity ya kwenda kusomea, na ukiangalia katika ukocha lazima kuna kocha msaidizi, na Juma Mgunda pia vyeti vyake vinaruhusu, viko vizuri. Kwa hiyo hata yeye akikaa mbadala pale wa Suleiman Matola si mbaya, ili kuboresha kikosi chetu kupata mbinu zaidi. Kwa sababu tunaenda kimataifa, lazima tupate kocha ambaye ana mbinu zaidi, ambao anajua experience yale mashindano ya CAF.
Unavyoangalia Simba kwa sasa hivi inavyocheza na lawama za mashabiki, unahisi tatizo ni Mgunda amekosa wachezaji wa maana ama tatizo liko wapi? Kwa sababu sijaona kosa la Mgunda liko wapi mpaka akaletwa kocha mwingine. Kwa upande wako ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba, Mgunda aletewe wachezaji wazuri ama Mgunda ama Simba kuletwe kocha mwingine na wachezaji wengine?
Kwa upande wangu mimi naweza nikaelezea kwamba kocha si mbaya, sababu ingekuwa ni kocha mbaya tungekuwa tumepoteza mechi nyingi. Kocha anajitahidi kadri ya uwezo wake na kufundisha mbinu zake jinsi anavyofundisha. Ukiangalia hivi hivi karibuni tumepata injury wingi sana. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba unakuta leo akipona huyu kesho ameumia huyu. Alipona Shomari Kapombe, Israel Mwenda ameumia, Gibson Mwinuka ameumia. Juzi mechi ya Singida Big Stars ameumia Peter Banda. Kwa hiyo hicho, kama unataka kikosi ambacho cha mafanikio, huwezi kufanikiwa ikiwa una injuries wingi. Injuries wanarudisha nyuma mbinu na mipango ya mwalimu. Mwalimu anatumia wale wachezaji waliokuwepo kwa kuweka zile mbinu zake na kufanya afanikishe yale malengo yake. Kwamba nikija kwenye upande wake kwenye swali lako kwamba Mgunda au wachezaji, kwamba Mgunda aondoke ni kocha mbaya au wachezaji, kwa upande wangu Mgunda si kocha mbaya, ila tu aletee wachezaji, kwa sababu wachezaji waliokuwepo hawamtoshi kwa yale malengo yao walio yaweka Simba, kwa sababu kama unavyoona injuries zipo, Mgunda anajitahidi, umeona ana kile kikosi ambacho kipana kama tunavyosema, kama wenzetu. Ukiangalia wenzetu akitoka mtu anaingia mtu. Sasa sisi akitoka mtu tunafikiria inge nani? Ndio maana unakuta alama nyingi zinakuja kwa Kibu Denis, kwa nini anakosa? Sawa, Kibu Denis anakosa. Je, akitoka Kibu Denis anaingia nani? Nani atakuja kusawazisha yale makosa? Kiupande mmoja hapo unaangalia kwamba kuna tatizo kwa wachezaji, kwamba Mgunda anatakiwa aongezee wachezaji wenye quality, kwamba wachezaji fulani na wahitaji wenye quality waongeze nguvu. Hapo ndio utaona ubora wa kocha au ubora wa wachezaji. Hapo ndo mtamtupia lawama kwamba kocha una kikosi kizuri, lakini kwa nini utupe matokeo? Lakini kocha ana kikosi dhaifu kidogo, lakini matokeo anapata. Umeona, anajitahidi japo kwamba zamani tunashinda goli 5, kwamba akishinda goli 5 pale ana kikosi bora zaidi, lakini akishinda goli 1 kikosi kiko hafifu, lakini anajitahidi kwa mbinu zake anapata ushindi. Muhimu ni nini? Ni alama 3. Ni hilo bwana.
Kwa unavyoangalia mashabiki wa Simba wamekuwa na wasiwasi kidogo, kile wakiangalia kikosi chao, wakiangalia hivi walivyoangalia benchi la ufundi, walivyoangalia kwenye uongozi, unahisi mashabiki wa Simba nyinyi hasa, kuna kitu gani hasa ambacho mnakihitaji ndani ya Simba kirekebishwe? Tumezungumzia kwa uongozi nini nini, makocha nini, lakini kwa nyinyi hasa mashabiki mnataka kitu gani hasa ndani ya Simba kifanyike?
Kisisi mashabiki, kitu kwanza cha kwanza tunataka katika ile bodi yetu ambayo ilikaa katika viongozi, kwanza waangalie, waelewane, kwa sababu yani without management huwezi kufanikiwa kwa kitu chako. Ikiwa huku mnajitahidi alafu huku kuna matabaka au pande mbili, kitakuwa kitu hatufiki kwenye ile aim yetu.
Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba Simba, sisi kama mashabiki, kama kuna tatizo katika uongozi lirekebisheni, kama kuna tatizo katika wachezaji lirekebisheni, ili timu iwe na unit moja. Kama sisi ukiangalia slogan yetu, moto yetu ni kwamba ni Simba nguvu moja. Ikiwa kuna tatizo katika uongozi, hakuna ule umoja, hapo itakuwa hatufikii malengo yetu. Kwa hiyo tunachotaka sisi mashabiki, uongozi uwe nini, uwe vizuri, weledi, na pia katika wachezaji watimize wajibu wao, kwa sababu mashabiki ndio wanaoumia. Mshabiki anatoa pesa yake, anaingia pale, anapoteza muda wake, kwa sababu tukiangalia kule mataifa wenzetu, mtu anaenda uwanjani within 3 nini, yani 1 hours before ile nini mchezo kuanza, kwa sababu wenzetu ni developed country, yani watu wameendelea. Lakini sisi unakuta mtu mechi saa 1, lakini mtu sasa hivi saa 10 amefika, amewahi, amepoteza muda gani pale, anatakiwa aingize kitu, afanye biashara zake, lakini amekuja kwa ajili ya nini? Ya Simba na mapenzi yake. Ili wewe umfariji yule mshabiki, mridhishe pale uwanjani, management iwe vizuri, wachezaji wateki majukumu yao, tuweze kushinda gemu. Mashabiki pale wanapata wana nini, wenyewe wanasema wanamwagilia moyo. Ile mechi nyingine ikija watu watajaa na utawafurahisha washabiki wako na timu itakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi tunachotaka mashabiki, timu iwe na unity, tusajili wachezaji ambao wenye hadhi ya Simba. So ili mradi tu mchezaji kasikika, kasifika ndo umlete, no. Sisi tunataka wachezaji ambao wenye quality ya kucheza Simba waje tufurahi, tufikie malengo yetu. Tunataka kombe la Premier League, lazima uwe na good quality of players na uwe na nini, na unit nzuri ya management. Unataka uchukue FA, lazima uwe na quality nzuri ya players, uwe na good nini management. Unataka CAF ufike nusu finali, lazima uwe na wachezaji wazuri, so wachezaji hao wa injuries. Kesho kule tunakutana na watu Orlando Pirates, I think maybe our Al Ahly, unakutana na Raja Casablanca, unakutana na Zamalek. Ni timu ambazo hizo shekhe, ni timu hatari, timu ambazo muongozi wao wana a lot of money, wanaweza kuona kikosi kipana. Sasa wewe una kikosi hafifu, japo kwa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, ikiwa una kikosi hafifu hatutoweza kufikia ile slogan yetu kusema kwa Mkapa hatoki mtu, tutapigwa tu kama tuna kikosi dhaifu.
Je, mnaumizwa na mafanikio ambayo wanapata watani wenu? Unbeaten zinazidi kuongezeka, kila mechi wanazidi kushinda. Mafanikio yao yanaumiza wana Simba?
Kiupande mwingine tuseme ikiwa una mtani wako alafu mtani wako anafanya jambo ambalo kukupita wewe, lazima kimoyoni utaumia. Japo ni mtani wako, utajionyesha umii, lakini kuumia utaumia. Ni kweli wenzetu wanajitahidi, hatusemi upande mwingine au mambo mengine sijui ya nini, sijui kamati ya ufundi, hayo pia nyinyi mtakuwa muangalia, tuongee hayo. Tukiangalia mpira wenzetu kweli wanatandaza soka safi, wanacheza vizuri, umeona, na wamejipanga. Kwa sababu ukiangalia kwenye unit ya Yanga, kwenye kikosi chao kile, unaangalia akitoka mtu anaingia mtu. Aziz Ki hajacheza, Faisal Salum, Aucho, Bangala kakaa pale, Dijuma hajacheza, Lomalisa Mutambala, Kibwana Shomari, unaona timu kabisa, yani wana hari, wana ile temper, wanataka kitu fulani. Kwa hiyo lazima unbeaten zizidi, kwa sababu wenzetu wanacheza kwa motivation, alafu wanaangalia ambition yetu ni sehemu fulani, tunataka kitu fulani, tunafikia. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho mtani wetu ametuzidi. Tuseme tu kweli, mtani wetu kwenye kikosi yuko vizuri.
Mnaumiwa na mafanikio wanaoyapata?
Lazima tuumie na mafanikio wanayopata, kwa sababu ni kitu ambacho miaka 4 iliyopita wao waliumia. Baada ya kuumia wakajirekebisha, wakaona kwa nini wenzetu wanachukua makombe? Kuna kitu sehemu fulani tumekwama. Kwa hiyo sisi tunapaswa turekebishe hapa. Wakarekebisha. Sasa hivi wana furaha na sisi zamu yetu kuumia. Na sisi ili tufurahike tunatakiwa kurekebisha kikosi kio cha ushindani. Kukutana na mtani wetu tunamchapa. Hapo ngoma itakuwa draw sasa. Tunakuwa sasa na sisi hatuumii, tunakuwa na furaha. Lazima tuumie. Uwezi mtani wako kupata mafanikio, wewe umekaa una mafanikio alafu furahi. Hakuna kitu kama hicho. Labda hiyo si binadamu, ni jini. Jini mwenyewe ana wivu pia.
Hivi ukikaa nyumbani kwako ama kwenye ukisikia mechi ya Yanga inacheza, huwa unawaombea vipi? Yaani wapate vipi vipi yani?
Yaani kusema kweli, kwanza mimi ni kwamba mimi sio tu shabiki wa mpira. Mimi ni mpenzi wa mpira. Mimi mechi ya Yanga naangalia, Mechi ya Simba naangalia. Yaani ukiangalia hizi mechi za ligi kuu za Yanga yote, yaani sijui labda ni mechi mbili tatu nimekosa. Lakini asilimia nyingi mechi nyingi naangalia na asilimia nyingi mechi za Simba naangalia. Ili nikiangalia kile kikosi hata siku ukija kuniuliza najua kabisa hapa sisi tumezidiwa sehemu fulani, tumezidiwa sehemu fulani. Kikweli yani nikienda kwenye mpira na hapa nasema leo mtani naomba apigwe le ili nimtambie, lakini kila ukiangalia da unaumia, unaona watu wanatandaza soka, watu wanapigwa wanachukua chuma nne, da wasema kweli hapa kweli mtani uko vizuri. Kwa hiyo yani kuumia naumia sasa na nyuti tu, kwa sababu uwezo kukaa na mashabiki wa Yanga wanakutambia wanapiga kelele, lakini wajikaza tu, sio jua tena lazima ujikaze kwenye mpira.
Bana, ndugu yangu, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini pia na vitu vingi ambavyo vinaendelea kama tunavyojua kikao kilifanyika siku ya jana, unaweza ukaambia nini mashabiki wa Simba Sports, mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu, cha kuambia tutulieni. Nakwambia tule mtori nyama tutazikuta chini. Tutulieni, tuwape support ya viongozi wetu, tuwape support wachezaji wetu, na tujumuike, tuende uwanjani, tuujaze uwanja wa Mkapa pale, tuangalie mechi zetu, tutulie. Na mandhari tulitoa yale malalamiko yetu kwa viongozi, na mpaka kitendo cha kufanya kikao ni kwamba wameheshimu maono yetu. Wameona kweli mpaka mashabiki wanaongea kuna tatizo kitu fulani. Kama ukiangalia ukifuatilia kabla ya haya matatizo haya wa mashabiki kulalamika kuhusu fitness kocha, labda kocha wa magolikipa, kweli Simba wakashtuka. Wakaona hapa kuna kitu fulani hapa tunayumba. Ndio maana hata mashabiki ni sawa sawa na mchezaji wa 12. Anapokuwepo, anapokumbusha kitu, kuna kitu kina nini kinakumbukwa. Kama unavyoona akaletwa nini kocha makipa, akaletwa na kocha fitness. Tunashukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo tusubiri mambo yatakuwa vizuri. Mandhari wamekaa viongozi wamekaa kikao chao kwamba mambo mazuri yatakuja. Kwa hiyo mimi ninachoomba kama tunavyosema slogan yetu Simba nguvu moja, mashabiki tuwe wamoja, tushirikiane, we are unstoppable. Yaani sisi hatuzuiliki. Kwa hiyo lazima tuendeleze ile slogan yetu, tusilegelege. Kwa hiyo tunachotaka mashabiki, twendeni uwanjani tuisupport timu yetu, mambo mazuri yatakuja.
Mambo mazuri yatakuja.
Dirisha dogo linakuja hapo, tunaleta vifaa tu hapo kama kawaida. Biriani litakuja, tulitatandazwa. Kapeti hapo inapigwa kule, inapigwa inaachiwa kama kawaida tu. Udambu udambu utakuwepo pale.
Okay, wafuatiliaji ni mmoja kati ya shabiki wa Simba lakini pia ni mwanachama. Nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanasemekana, lakini tumeona jana kikao cha viongozi bodi ya Simba walikaa na kuzungumza na mengi ambayo wameongea kule. Mwanachama ameelezea kwa kile ambacho amekiona yeye kimezungumzwa kule. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho amekizungumza. Mimi nijue kwa jina moja tu kama Ngovi TZ, unaweza nicheki kwenye Instagram kwa jina hilo, lakini nyuma ya kamera yuko mwanangu anaitwa One Touch. Brother, waambie bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Laus Jawa Bakari aka Lauzinho. Kama kawaida.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.